Wacha waseme Chama cha Mapinduzi kina wenyewe. Lakini naomba niseme neno hili, naweza nisieleweke, lakini naomba niseme. Nalisema hili kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wana Monduli, hususan sisi wanasiasa, nisipomtaja hayati Edward Lowassa sintakuwa nimeitendea nafsi yangu haki. Kwa nini? Sisi ni zao lake. Katika matunda ambayo Lowassa leo hata akinyanyuka leo akakuta anasimama kwenye jukwaa kuzungumza, atasema hakika niliwatengeneza na leo wanasimama. Kipekee kabisa, kipekee kabisa nayazungumza haya kutoka ndani ya sakafu ya moyo wangu, na madiwani wengine wengi wanajua Lowassa, hiyo itabakia kwa historia. Na nawaambia, naumia sana kwa sababu yeye ndo alinifanya nikawa mwanasiasa, na siku moja aliniambia kuna siku utakuwa mbunge wa Monduli. Na leo hata kule mbinguni alipo ameisikia hii sauti. Vijana wake aliowatengeneza, siogopi kusema, yuko Kalanga, Isaac Joseph na mwingine mmoja. Siku moja alizungumza akasema, natamani siku moja Kadogo nikuone ukiwa mbunge wa Monduli. Na leo nimekuwa sehemu ya wananchi wa Monduli. Naisema hii kwa hisia kwa sababu wengi hamjui. Alinifundisha siasa za upendo, kuchukuliana, kuheshimiana. Na leo mimi nawaambieni, nawapenda, nawaheshimu, Mungu awabariki sana. Nimesema nizungumze kwa dhati kwa sababu kuna tafsiri zingine ambaye zipo, lakini mimi nataka niwaambieni bado nitaendelea kumwenzi Lowassa kama royo modo wangu wa kisiasa Monduli. Nawapenda sana, Mungu awabariki. Tukutane kwenye kata, Mungu akitufikisha salama. Asanteni, nawapenda sana.
CCM oye! CCM oye! Mmekiona hichi kitabu kikubwa? Hii ndio ilani yetu ya uchaguzi. Kila tulilolisema hapa humu limeandikwa, lakini mara hii tukasema tusiishie kusema na kuwa na ilani kwa lengo la taifa. Tukautaka kila mkoa utengeneze ilani itakayowagusa wananchi wa mkoa husika moja kwa moja na maisha yao. Kwa haka katabu kadogo haka ndo ilani kwa ajili ya mkoa wa Arusha. Kwa yote alikuwa anasema kadogo humu yameandikwa. Kwa nichukue nafasi hii kumkabidhi Bwana Kadogo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya kitaifa na ilani ndogo ya uchaguzi kwa ajili ya mkoa wa Arusha. Hii ndiyo nyenzo na huu ndio utendaji kazi na hiki ndio kipimo cha yale ambayo tulikuja kuahidi kwenu.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel.
kuonja ladha mpya ya maisha.